Haleluya. Lakini maandiko yanasema ya kuwa baraka ya Mungu haichanganyi na huzuni pamoja naye. Baraka ya Mungu haina huzuni ndani yake. Na yeye atakufundisha namna ya kumtumikia Mungu ukimheshimu kwa mali yako. Kitu cha pili, ataondoa ndugu zako wapi ambao sasa unasali nao. Haleluya. Anakuondolea pia hao, anakuchakata. Wewe unaona Musa wakati, unajua mwanadamu bwana ni mwanadamu. Wewe unaweza ukajaribu kuwahi kusudi la Mungu, yaani kwamba ngoja niwasaidie ndugu zangu wanateseka. Musa akaona la, kwa kuwa ni Mwebrania mimi na hawa Misri wanawatesa sana ndugu zangu, ngoja nikawasaidie. Mara Misraeli anatandikwa Mwebrania. Ala, Musa akasema, uona huyu ni ndugu yangu, shika. Haleluya. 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 Akampiga. Maana sio alimpiga wapi sasa akafa jamaa akamficha. Allah. Ni nani kwanza aliyekufanya aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu wewe? Yaani anatoa msaada, si ndio hiyo sasa. Ndugu sasa hawa tuseme leo wa kiroho, maana wale walikuwa ni ndugu zake kiroho. Ni nani we wakati yuko kwenye shida na hawezi? Musa ameona. Nabii nilikuwa nasoma kwenye ujumbe kwamba anazungumza ono ni nini. Akasema ngoja nitumie mfano rahisi ili muelewe kwamba ono, maono yanapokuja ni sana mfano wa mtu mrefu mwenye kimo kirefu. Halafu kulikuwa na kitu nyuma ya ukuta ufensi kimewekwa kule. Sasa mfupi kwa sababu ya kimo chake asingeweza kuona, ila mrefu sasa anasema mrefu angejaribu kujistretch, yani kuinua vidole vya mguu, yani ainue kwa tahadhari kubwa, chungulie, kwa sababu sasa mazingira ni magumu, asingeweza kudumu amening'inia hivi vidole, amekanyagia vidole, alafu kwa muda mrefu angeenda kidogo akarudi tena, kwamba maono ni hatari. Alafu sasa angeona hiyo mara moja anarudi, unaona nini? Unaona nini? Sasa huyu mfupi ndo anauliza unaona nini? Haleluya. Ndo anasema ha, naona ndovu. Sasa huyu asiye angejaribu kama kambilikimo, sasa si hakawezi, kanang'ang'ana, alafu kana wasiwasi na huyu kwamba huyu bwana huyu yaweza kuwa anachoniambia ni kweli au sio. Kanang'ang'ana, kanaweza kang'ang'ana, alafu huwa ni tuzito uto tu, bwana tuzito, kwa hiyo ukicheza. Haleluya. Ala, hebu niinue, ukikabeba ovyo ovyo, si ndio? Kataenda ili kaone vizuri, alafu kaje kakukosoe. Lengo lake yenyewe kakakuamini tu moja, kakukosoe. Ulikuwa unaniambia eti kwamba na mapembe, si mimi nimeona yameingia mpaka huku na kadhaa, kumbe kanaanza kukueleza kenye ukikapeleka ovyo ovyo kakaenda kapitiliza. Maono hatari yake ni kuwa hulioni kulingana na mazingira wakati wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si mnapata picha umejining'iniza hivi sasa, mfano hapa eti wewe utang'ang'ana muda wote hapo unarudi. Niambie umeona nini? Umeona nini? Nimeona nyoka. Unasema nyoka kabisa. Hebu ngoja. Ningekuwa na mimi naweza hebu unakuwa forced. Unaharakishwa, unachochewa ili kusudi ulione vizuri. Kumbe ilikuwa ndio kiwango cha umakini ya kuwa nimeona hiyo mara moja kwamba ni swara au chui. Alafu sasa nilivyomuona alikuwa anajaribu kupanda kuja huku, sasa tuondoke hapa. Sasa huyo ngoja nimuone, ngoja nimuone na mimi. Wewe uliyeona unatakiwa siondoke. Wewe umeshatoa ujumbe. Haleluya. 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 Tukishajua ya kuwa tumeitwa ili tutengwe, tuchakatwe, utaachwa na wote ambao ulikuwa unaona mpaka wanalia kwa ajili yako.
Amekuacha. Kwa hiyo unatakiwa kudumu kushikilia kila ambacho umeona hilo ono, kwa sababu huyu anayesema nitakuacha wewe si lolote, hajaona yeye. Yeye hajaona. Na wewe ukienda kwa mkumbo wa msukumo na ushawishi wa hao, utaachili ulichoona. Mimi nitakwambia, aha, kama umeona chui, aha, chui anaanza kukueleza sasa, wako chui madoadoa, anaanza kuambia wako chita, wako tiger, wako hao weusi, wako hao oswi. Yaani wewe unaanza kumsikiliza huyo ambaye hajaona. Kumbe wewe ulipaswa kuelewa tu nimeona chui. Alafu hali aliyokuwepo nayo ni ipi, unaishia hapo. Sikiliza, kuna kuachwa. Hebu malizia.
Amewaweka ndugu zangu mbali nami,
Amewaweka ndugu zangu mbali nami.
na wanijuao wametengwa nami kabisa.
Sikiliza, na hata wakujuao leo hii unaweza ukajisifia mtandao, unao mtandao wa watu, lakini maandiko yote lazima yatimizwe.
Amina.
Ndugu zako ataweka mbali na wewe, ataweka mbali na, lakini pia na wote wote waliokujua. Kung'ang'ania ya kuwa sasa hawa ni watu wangu au ni jamaa, hiyo ni hitilafu, kwa sababu ilitakiwa tuelewe upo wakati wa kulia, wakati wa kucheka. Hebu soma pia Zaburi 88 tuone Daudi pia naye akizungumza hapo. Zaburi mlango wa 88 mstari wa 8, alafu utaruka mstari wa 18.
Biblia inasema wanijuao umewatenga nami,
Sikiliza, na Daudi naye anasema kama tu Ayubu alivyokuwa alifika kwenye kiwango hicho, wanijuao wamefanyaje?
umewatenga nami,
Yaani Mungu ndiye anayewatenga wanijuao, umewatenga nami. Yaweza kuwa ni wateja wanaokujua, waliopenda huduma yako. Sasa Mungu anawatenga ili akuangalie, utaendelea kudumu kumshikilia yeye kwamba ndiye anayefanya. Wanijuao umewatenga nami.
umenifanya kuwa chukizo kwao.
Sio tu kutengwa, sio tu kuondolewa, tena unafanya wewe chukizo kwao. Wakikuona wakutukane, yani waone wewe ni hasara, ni bure, mtu mpuzi, hufai. Nimekuwa chukizo kwao.
Nimefungwa wala siwezi kutoka.
Unasikia sasa? Hivyo ni viwango. Nimefungwa wala siwezi kutoka. Sasa Bwana Yesu awabariki sana.
Amina.
Utaruka mstari wa 18 hapo wakati naongea haya. Sikiliza. Kunao watu kwenye viwango, kwenye ulimwengu wa roho wamefungwa, labda nafsi zao ziko shimoni, ziko shimoni. Tuliona vifungo vya nafsi, si ndio? Nafsi zao ziko shimoni, wengine nafsi zao ziko makaburini, wamefungwa katika ulimwengu wa roho. Sasa wakati amelala usingizi, si ndio? Nafsi yake kwenye ulimwengu wa roho ina communicate naye, inawasiliana naye, inamwambia kula aliko, anajiona anashuka shimoni. Yeye akiamka anapinga na kataa kwa jina la Yesu, nakataa na kupinga shetani, badala, haleluya, ya kupata kwanza ufahamu ya kuwa mimi kiuhalisia kwani niko wapi?
Amina.
Ikiwa ya kuwa utaona umepungukiwa, kuna shida, uende kwanza mbele za Mungu. Uweze ukaanza kukemea na kukataa usichokijua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mtu akilala tu anaona anadumbukia shimoni. Yeye akiamka tu anasema nakataa kwa jina la Yesu, nakataa. Haitakuwa. Sasa haitakuwa, kila kitu kina utaratibu. Sasa unakataaje? Kwa sababu sasa ulimwengu wa roho ndio unaokushikilia, unamilikiwa huko. Wewe unakataa, inatakiwa ujue utaratibu wa kutoka huko na kutolewa huko. Haleluya.
Amina.
Kwamba wewe umefungwa huko, inatakiwa kuwepo na mtu mwenye mamlaka zaidi ya unavyojua wewe. Wewe unapingwa, halafu ndo unataka unalia na unawatukana waliokufunga. Na hata hivyo huwezi ukajifungua.
Sasa mtu akikuona mwenye ufahamu anasema pamoja na kuwa anateseka analia, kweli analia anaumia, lakini ana akili. Kwa sababu anaowatukana ni bora asingetukana. Sasa anarusha mikono mimi, yani inamkata pingu, alafu naendelea, siogopi chochote. Sio kwamba haogopi, anajihami. Wewe unaendelea kuumia, unaona unakatwa, alafu unasema uogopi. Inatakiwa upige kelele ya kwamba jamani nisaidieni.
Amina.
Au kuna uwezekano wa kunifungua kwanza hapa alafu tuongee. Mimi sitakimbia, nifungueni alafu tuongee. Wewe unatakiwa ulipe, alafu unasema hivi, yani anayekudai unamwambia kwamba niachie mimi, uwezo ukanishikilia mimi naondoka zangu. Wewe uliuzwa kuzimu. Haleluya.
Amina.
Uliuzwa kuzimu, kafara zilifanyika, mira zikafanyika, ukaunganisha na madhabahu ya mzee ya wazee babu zako. Alafu unakuja tu eti kusema napinga bila kujua utaratibu unasemaje ili upinge utolewe huko. Hautafanikiwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ehe, ehe.
18. Mpenzi na rafiki wamenitenga nami, umewatenga nami,
Sikiliza, mpenzi na rafiki. Ehe.
umewatenga nami,
Mungu anatenga mpenzi na rafiki, umewatenga nani?
nao wanijuao wamo gizani.
Nao wanijuao wamo gizani. Unasikia sasa? Hiyo ndo hatari. Yaani wale ambao ungewategemea nao pia wamo gizani. Kwa ajili ya jambo hilo ambalo linakutesa, nao wamo gizani. Lakini mpenzi na rafiki wametengwa. Hawa ambao rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa ajili ya siku ya taabu, au umetengwa nao. Haleluya. Na hao akina nani?
Anasema nao wanijuao wamo gizani.
Nao wanijuao wamo gizani. He, unasikiliza mpendwa? Nao wanijuao wamo wapi? Nao wanijuao wamo gizani. Sasa swali la kujiuliza, kwani wewe unaoshirikiana nao wako nuruni? Maana maandiko yanasema ya kuwa katika Zaburi ya 36 mstari wa 9 ya kuwa kwako wewe iko chemchemi ya uzima na katika nuru yako tutaona nuru. Sasa yaweza kuwa uko kwenye nuru ya Mungu lakini wewe huoni nuru. Yaani hiyo nuru haijawa sehemu yako. Maana tukishakuwa nuruni, maandiko yanasema nao nuru ilikuwa uzima wa watu, na uzima nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Sasa wewe na mimi, kwa nini giza? Maana giza ni matendo yoyote ya giza ya shetani, vifungo vyovyote, hilo ndo giza. Laana yoyote ndo giza. Ila iko tofauti kati ya mapito ambayo Mungu anakupitisha mitihani na majaribu na vifungo. Katika nuru yake tutaona nuru. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huendelea hao ambao kila mmoja wao huonekana. Haleluya. Huonekana uko Sayuni mbele za Mungu kila mmoja wao. Maandiko yanasema hao huendelea toka nguvu hata nguvu, nguvu